Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea leo katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, ambapo Simba Sports Club watakuwa wageni kwa Kagera Sugar. Mchezo huo unatarajiwa kuwa mgumu zaidi kutokana na historia ya timu ya Kagera kuikazia sana Simba. Hebu kabla ya kuona kile kikosi ambacho kitapambana timu ya Simba Sports Club, hebu kwanza tutazame zile takwimu za michezo 10 ya mwisho ambapo Simba Sports Club waliweza kukutana na timu hii ya Kagera Sugar, na hivyo takwimu kuonyesha kuwa Simba wameweza kushinda michezo 5 na Kagera Sugar nao wakishinda michezo 5. Huku Kagera Sugar wakipata clean sheet 4 wakati Simba wakipata clean sheet 2 tu. Kwa maana kuwa katika michezo mingi Simba pamoja na kuwa anashinda lakini alikuwa akiruhusu magoli. Kagera Sugar wameweza kufunga jumla magoli 9 wakati Simba Sports Club wakifunga magoli 11. Hebu tutazame basi ile michezo ya ligi kuu. 2014 Simba Sports Club walikubali kipigo cha goli 1-0 wakiwa nyumbani katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mwaka 2015 Kagera Sugar wakakubali kipigo cha magoli 2. Kagera Sugar wakakubali kipigo cha magoli 2-1 kutoka kwa Simba Sports Club wakiwa katika uwanja wa Kaitaba. 2015 hiyo hiyo Simba wakashinda magoli 3-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. 2016 Kagera Sugar wakakubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Simba Sports Club katika uwanja wa Kaitaba. 2016 hiyo hiyo Simba wakashinda tena magoli 2-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. 2017 Kagera Sugar ikaitandika magoli 2-0 Simba Sports Club. 2018 Kagera Sugar kakubali kuchapa magoli 2-0 na Simba Sports Club katika uwanja wao wa Kaitaba. 2018 Simba Sports Club wakakubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Kagera Sugar wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Ni siku ambayo kwa kikabidhiwa ubingwa. 2019 Kagera Sugar wakaweza kuitandika magoli 2-1 Simba Sports Club katika uwanja wake wa nyumbani huko Kaitaba, na katika mchezo wa nyumbani tena Simba Sports Club ikakubali kipigo cha goli 1-0, goli ambalo waliweza kujifunga wao wenyewe. Basi kwa siku ya leo itakuwa namna gani? Basi tusubiri hizo dakika 90 zitakapokuwa zimetimia tuweze kujua ni nani ameibuka mshindi. Ikumbuke tu kuwa timu hizi hazikuwahi kutoka sare. Kwa hiyo ni lazima mshindi apatikane. Kikosi cha Simba Sports Club kwa siku ya leo kitakuwa kinaundwa na wachezaji wafuatao. Golini atasimama Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Tairone Santos, Pascal Wawa, Gerson Fraga, Deo Kanda, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, Sharaf Shiboub Eldin, Ibrahim Ajibu. Hicho kikosi cha kwanza kitakachoanza dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Wale watakaokuwa benchi watakuwepo ni pamoja na Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Saidi Ndemla, Hassan Dilunga, Francis Kahata, Welka da Silva na Miraji Athumani. Hao ndio watakuwa benchi kwa upande wa Simba wakisubiri kufanyiwa mabadiliko. Basi tusubiri tuweze kujua ni nani atakayeibuka na ushindi siku ya leo, kwani Kagera Sugar wameukamia kweli kweli mchezo huo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.